Gavana wa Embu Martin Nyaga Wambora ameponea baada ya mahakama ya rufaa kuhalalisha ushindi wake. Mahakama ya rufaa pia imehalalisha ushindi wa Nixon Korir na Charles Njagua katika uchaguzi wa ubunge maeneo ya Lang'ata na Starehe mtawalia. Francis Gachuri ana taarifa kamili.
Gavana wa Embu Martin Nyaga Wambora anafahamu fika taswira ya kuponea kwa tundu la sindano. Kwa mara nyingine ameponyoka baada ya miereka ya kisheria mahakamani. Baada ya kutolewa nyama mdomoni na jaji wa mahakama kuu mjini Embu William Musyoka mwezi Februari mwaka huu, Wambora alikata rufaa na mbivu na mbichi imebainika leo. Majaji Fatma Sichale, William Ouko na Daniel Musinga wakipiga teke uamuzi wa Jaji Musyoka na kukatiza matumaini ya Lenny Kivuti ambaye ni mpinzani mkuu wa Wambora katika kipute cha ugavana. Kivuti katika kesi aliyowasilisha katika mahakama kuu ya Embu alidai kufanyiwa kifumba macho na mawakala wa Wambora katika kinyang'anyiro kilichokuwa na ushindani mkubwa.
I knew what happened in the court, the High Court, what the judge Musyoka did was out of the law. It has now been rectified by very, very wise judges of the Court of Appeal.
Kwa Wambora na mawakili wake, uamuzi wa leo ni afueni kubwa.
And from now, from tomorrow, I will begin uniting the Embu leaders across the board. We are going to start development projects mara moja.
Katika mahakama hiyo hiyo, ushindi wa Charles Njagua kama mbunge wa Starehe umethibitishwa na kesi iliyowasilishwa na Steve Mbogo kupinga matokeo ya uchaguzi huo kutupiliwa mbali. Vilevile ni afueni kwa Nixon Korir baada ya mahakama ya rufaa kuidhinisha ushindi wake kama mbunge wa Lang'ata. Katika uamuzi uliosomwa na Jaji Agnes Murgor, mahakama ya rufaa imetupa nje hoja za mshindani wake mkuu Oscar Amoke kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na visa chungu nzima vya wizi wa kura.
And I want to tell my competitors that it was done on 8th of August 2017. I don't have a problem with them. I would really wish to work with them.
Waliobwagwa kwenye maamuzi ya leo katika mahakama ya rufaa wanatarajiwa kuelekea katika mahakama ya upeo kufungua ukurasa mpya wa masumbwi ya kisheria. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.